Ni Habari Kwanza.
Mfuatiliaji na mtazamaji wa Habari Kwanza, leo katika Fahamu Kuhusu tunakuletea moja kati ya waigizaji waliopata umaarufu mkubwa duniani, na huyu ni yule profesa wa Money Heist. Anaitwa Alvaro Antonio Garcia Morte, anayejulikana kama Alvaro Morte. Ni mwigizaji wa Kihispania. Achilia mbali movie mbalimbali ambazo ameigiza, lakini amepata umaarufu mkubwa duniani baada ya kuigiza kama Sergio Marquina, yani El Professor, na hii ilikuwa katika filamu ya Kihispania ya Money Heist au La Casa de Papel. Alizaliwa tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka 1975 huko Algeciras, Uhispania, na taifa lake ni Muhispania. Alianza kuigiza kama mhusika msaidizi katika filamu ijulikanayo kama Hospital Center iliyokuwa ikionyeshwa katika televisheni ya Hispania. Aliendelea pia kuigiza na kuvaa uhusika wa Ray katika filamu ya Planta 25 ambayo filamu hii pia ilikuwa ikionyeshwa katika televisheni ya Hispania. Katika filamu ya Bandolera aliweza kucheza uhusika wa Adolfo Castillo, lakini pia kama Gabriel Areta katika filamu ya soap opera Amar en Tiempos Revueltos. Lakini pia hakusita katika kuvaa uhusika wa Lucas Molino, na hii ilikuwa katika filamu ya telenova El Secreto de Puente Viejo. Mwaka 2017 aliweza kucheza uhusika wa Sergio Marquina, yaani El Professor, na hii ilikuwa katika filamu ya Money Heist, ambapo kupitia uhusika wake ulimfanya apate umaarufu mkubwa sana duniani. Na hii ni kwa vile jinsi alivyoweza kucheza uhusika wa filamu hii. Morte aliweza kutokea kwa mara ya kwanza kama mwigizaji msaidizi katika filamu ya Kihispania iliyokuwa ikijulikana kama Lola la Pelicula ya mwaka 2007, lakini pia aliigiza kwa mara ya kwanza kama mhusika mkuu katika filamu ya Mirage ambayo ilitoka mwaka 2018 akivaa uhusika wa David Ortiz. Mwaka huo huo wa 2019 aliweza kuvaa uhusika wa Oscar katika filamu ya El Embasador. Ukiachilia mbali kuigiza, lakini Morte ni boss, kwani anamiliki kampuni ya uzalishaji movie ijulikanayo kama 113 Pistols. Alvaro Morte anazungumza lugha zaidi ya moja, ambapo anaongea kwa ufasaha lugha ya Kihispaniola na lugha ya Kiingereza. Katika mahusiano, jamaa ameoa na ana watoto wawili. Mke wake anaitwa Blanca Clement ambaye ni mwanamitindo. Watoto wake ni Julieta na Leon. Pamoja na yote ambayo Alvaro Antonio Garcia Morte ameyafanya, lakini kupitia filamu ya Money Heist amefanikiwa kuingia katika tuzo mbalimbali duniani, ambapo mwaka 2018 aliweza kushiriki katika tuzo ya Premios Feroz, ambapo alikuwa katika kategori ya Best Main Actor in a TV Series ambayo hakuweza kushinda. Lakini mwaka 2018 alishiriki pia katika tuzo za Zapping Awards kama mwigizaji bora, lakini hiyo pia hakuweza kushinda. Mwaka 2018 huo huo aliweza pia kushiriki katika tuzo ya Award of the Spanish Actors Union ambayo alikuwa katika kategori ya Television Lead Performance Male ambayo hakuweza kushinda. Mwaka 2019 alishiriki katika tuzo ya Award of the Spanish Actors Union ambayo alikuwa katika kategori ya Television Lead Performance ya Male na aliweza kushinda. Anakadiriwa kuwa na utajiri wa kati ya dola milioni 1.5 hadi dola milioni 2, na hii ilikuwa ni kwa mujibu wa jarida ambalo lilitoa taarifa hii mwaka huu wa 2020. Huyo ndiyo Alvaro Antonio Garcia Morte, profesa wa Money Heist aliyejipatia umaarufu duniani kote. Usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini kulike, kushare, kucomment katika posti zetu. Hii ni Habari Kwanza, fahamu kuhusu. Mimi ni Hamisi Ali Nkalami.